Jina naitwa Bwana Sayuni Urasa.
Toka Dar es Salaam, Mariam Kipepe.
Kwenye shughuli ya leo mashindano ya walemavu nilikuwa kama judge wa powerlifting, kipengele cha walemavu ambao wananyanyua vyuma vizito.
Mariam Kipepe, naomba tumshangilie
Tumefurahi sana kwa haya mashindano yaliyoandaliwa, japo bado kuna changamoto mbili tatu, ila yatasaidia sana katika kuwainua hawa walemavu wetu kuwafika katika hatua mbali.
Mshindi wetu wa pili kutoka Dar es Salaam pia.
Leo kama Toyota wadhamini wetu wametudhamini kwa ukubwa kwa kweli.
Na bingwa wetu wa mita 200 wanawake ni Jacqueline Kijaluo kutoka Dar es Salaam.
Mashindano yameandaliwa na yameiva kama ulivyoona leo tumeenjoy, watu wamebeba lift. Tunachoomba mwakani mashindano yazidi kuwa makubwa ili tuweze kufika mbali kwenye mashindano hayo ya wanyanyua vyuma vizito.
Pengine ni mambo gani ambao watu wenye ulemavu wanatakiwa kuzingatia ili kuhakikisha wanaweza kuiwakilisha nchi kimataifa?
Cha msingi ni mazoezi. Huaga tukikaa nao tunawaambia mazoezi ni jambo la muhimu, chakula na pia ni kujiamini. Tunapowapa support wao wanavyojiamini wanaweza wakafika mbali. Serikali ingetusaidia tu, kama leo mmeona bench tuliokuwa tunatumia, bado kulikuwa kuna changamoto kwenye bench, ila na imani tunazidi kujipanga watafika mbali tu.
Nini rai yako kwa wadau kuhakikisha wanajitokeza kusapoti michezo hii kwa watu wenye ulemavu?
Rai yangu kwa wadau wa michezo, huu mchezo wa kunyanyua vyuma vizito kwa walemavu ni mchezo kama michezo mingine, japo bado hujapenetrate hapa Tanzania, ila na washauri wa upende na ufuatilie.
Kwa wadau kusapoti michezo hii ili watu wenye ulemavu waweze kufika mbali na kuiwakilisha taifa.
Okay.
Kikubwa wadau tunachohitaji ni support yenu kwa kuwezesha kwa chochote kile walichokuwa nacho.
Kwa upande wa mbio za mita 200, mwenye uono hafifu ni John Pius, alikuwa ni mshiriki mmoja, kwa hiyo anapata medali yake ya dhahabu.
Tunahitaji sponsor. Sponsor alikuwa ni mchache, lakini tunahitaji masponsor wengi ili mchezo uzidi kufika mbali.
Naitwa Ignas Madumla Mtweve, ni mchezaji wa riadha upande wa mitupo, na leo niko kwenye mashindano ambayo ndio shindano kubwa la taifa, na katika shindano hili mimi nashiriki upande wa urushaji wa kisahani ambao tunaita javelin na discus ambao ni kisahani na mkuki. Kwa hiyo nategemea si muda mrefu naanza kushiriki mashindano.
Pengine unayazungumziaje mashindano kwa ujumla na umejipangaje?
Kwanza napenda kuishukuru serikali kwanza. Alafu pili napenda kuwashukuru wafadhili ambao wametusaidia kusimama, yani kutusapoti hasa Toyota. Na ninapenda kuomba na kwa mashirika mengine ukiacha Toyota wajaribu kutupa support. Sisi ni walemavu, michezo ni burudani yetu, hatuna kingine zaidi ya michezo. Kwa hiyo tunaomba wao, hatuna mpira miguu wanacheza, lakini ushiriki ufadhili unakuwa sio mkubwa sana. Tunaomba wajitolee kuanzia mpira miguu na michezo mingine yote, kwa sababu michezo ni mchezo shirikishi, wazima, walemavu wote tunahitaji tucheze. Dunia inataka tucheze wote, kwa hiyo tunaomba tucheze wote.
Mi kwa jina naitwa Sikujua Mbwembwe. Michezo mimi ninayoshiriki ni kurusha tufe, kisahani pamoja na mkuki. Mashindano namshukuru Mungu ni mazuri. Tunashukuru pia shirikisho letu la michezo kwa kuandaa hii michezo. Lakini kikubwa tu labda niseme kwamba tunawaomba serikali pamoja na wadau watuangalie kwa jicho yani la tatu na sisi watu wenye ulemavu, kwa sababu mimi nahisi kwamba wale ulemavu ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo michezo yetu sisi tunayoshiriki kwa kweli muda mwingine inakuwa ni migumu kutokana na support. Support inakuwa ndogo, kwa hiyo hilo linatukatisha tamaa sana. Ila mashindano yetu ni mazuri, tunamwomba Mwenyezi Mungu. Nadhani mwanzo wa hapa ndio mwanzo wa kutufikisha mbele, na sisi ipo siku tutabeba bendera ya Tanzania na tutaifikisha mbali Tanzania kwa ajili ya michezo ya watu wenye ulemavu.
Pengine nini rai yako kwa watu wenye ulemavu ambao bado hizi fursa za michezo bado hawajazifikia?
Watu wenye ulemavu wote, mwenye kipaji cha aina yoyote, si kwamba michezo hii, kwa sababu watu wenye ulemavu nao wanashiriki michezo yote. Kama mimi mwenyewe binafsi ninashiriki michezo, naweza nikasema ni mwana michezo zaidi ya michezo, kwa sababu mbali ya hii ninacheza wheelchair basket, pia ni msanii. Kwa hiyo mimi nina rai yangu kwa watu wenye ulemavu, wasijifiche vipaji vyao, wavitoe, wavitumie kama watu wengine wanavyovitumia. Pia inaweza ikawafikisha sehemu tofauti na wanavyodhania wao.
Kwa jina naitwa Nemes Albert, ni kocha wa timu ya taifa ya nyanyua vitu vizito. Kwa kweli mashindano ya leo yalikuwa mazuri, japo kasoro zimejitokeza ndogo ndogo, na kasoro kubwa kwa upande wetu sisi powerlifting ni vitendea kazi kama benchi.
Pande hiyo podium bana inabidi wenzangu mzima, sio masiara.
Ili tulilotumia sio benchi special ya walemavu. Benchi special ya walemavu huwa linakuwa ni refu pana, ambalo unamweza mlemavu unamfunga mkanda kiasi kwamba anakuwa na balance.
Asante sana.
Kama uliona mtazamaji, walemavu walikuwa wana hang sana kwa sababu ya benchi.
Asante sana.
Lakini kwa ujumla mashindano yamekuwa mazuri.
Tunakuja kwenye mita 400 wanaume.
Pengine nini unachoweza kuambia wadau wa michezo katika kuhakikisha kwamba wanajitokeza kusapoti michezo hii na walemavu hao waweze, watu wenye ulemavu waweze kuiwakilisha taifa kimataifa?
Mita 400 wanaume. Mshindi wa tatu ni Felician Robert. Felician Robert. Felician Robert.
Mimi nadhani wadau wenyewe wameyaona. Miaka yote tangu tumepata uhuru hamna timu haikuwakilisha taifa kwenye mashindano ya World Cup.
Mshindi wa pili ni George Joseph. George Joseph.
Walemavu wameanza majuzi na wamewakilisha mpira wa miguu World Cup. Kwa hiyo kwa michezo mingine yote hii tuwekeze nguvu kwa walemavu.
Hao wote kutoka Dar es Salaam. Mshindi wa kwanza
Wana uwezo mkubwa sana kufanya vitu vikubwa tofauti na watu wanavyofikiria.
anatoka kule wanasema
Kwa hiyo nilikuwa naomba wadau wawekeze nguvu zao kwa walemavu ili tuinue michezo ya walemavu.
anatoka Iringa, ni Abubakari.
Ni mizuri sana na wana uwezo wa kufanya mambo ambayo ni tofauti na wanavyofikiria.
Kwa majina naitwa Bedina Silas Nyinyimbe, nimewakilisha upande wa powerlifting kwa upande wa wanawake.
Acha. Hatuko kule bado mpaka baadaye.
Naam, unazungumziaje mashindano na umebeba kilo ngapi siku ya leo?
Mashindano ni mazuri na leo mpaka sasa nimeshabeba kilo 70 na bado naendelea kwenda kubeba ya mwisho.
Start.
Na pengine changamoto ni nini hasa kwenye mashindano kama haya na nini unachoweza kuambia wadau?
No lift. Umemwangusha mzee Kiponda.
Changamoto ni kwa upande tuseme wa benchi, benchi sio lile ambayo tumezoea kufanyia mazoezi, kwa hiyo benchi linasumbua na jua ni kali.
Oh. Nyinyimbe,
Tungekuwa hatuko juani tungekuwa vizuri, lakini jua linapiga kwenye macho.
Juzi uwe karibu kushangilia bibi.
Kwa jina naitwa Idi Shabani Abasi, ni mshiriki wa mashindano ya walemavu hapa Dar es Salaam. Nimependa sana haya mashindano kutokana ametuinua watu wenye ulemavu. Pia ningependa nizungumzie swala zima la sanaa kwa watu wenye ulemavu. Mimi ni kijana mwenye sanaa ya uigizaji ambapo napenda sana hiyo kitu. Kwangu mimi ningependa sana nielezee changamoto ambayo inanifanya nishindwe kuinuka katika swala zima la kipaji. Kwangu mimi swala kubwa sana nipata changamoto kuhusiana na swala la kipaji ni kutopata vitendea kazi vya kuonyesha sanaa yangu na kuwa na uchumi mdogo. Kwangu mimi ningependa sana jamii na serikali ingenisaidia swala zima la kamera ya kushutia klipu zangu pia na kuonyesha baadhi ya vipaji vyangu kama uimbaji, uigizaji na kadhalika. Na nitoe shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunipa nafasi ya kutoka Chalinze kutokana na changamoto zangu za kielimu na kunileta hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma. Na waahidi naendelea vizuri na napambana sana ili kufikia malengo yangu.
Kwa jina naitwa Yohana Mwila. Kwa kweli napenda kuishukuru sana kamati ya Paralympic Tanzania kwa baada ya miaka mingi sana kuto kufanya mashindano ya taifa, sasa tumefanikiwa kufanya mashindano ya taifa. Ni kitu cha kuwapongeza sana kamati ya Paralympic kwa sababu burudani kama hizi zilishaadimika kwa muda mrefu, watu wenye ulemavu walikuwa hawapati. Sasa sitakuwa na busara kama nisipowapongeza.
Start.
Lakini pia kwa mashindano yalivyofanyika, kwa sababu ya muda mrefu hayajafanyika, yamefanyika vizuri sana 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 na yamefana.
Left. Good lift.
Naamini mashindano yajayo yatakuwa zaidi ya hayo.
Makofi kwa mama huyu.
Zile kasoro zilizojitokeza kwenye shindano hili, basi nafikiri mwakani zitakuwa vizuri zaidi.
Wajukuu wanafurahi huko waliko.
Furahia mchezo.
Of course mimi nimeshiriki mchezo wa powerlifting, niko kwenye klasi ya F59, nimepiga kilo 130. Nimefurahi sana mimi kama mimi, na najipanga kwa mashindano yajayo nifanye vizuri zaidi ya leo.
TBC1, ukweli na uhakika.